Sijawahi kutishwa na vinyago kama wewe. Nimeiona hiyo. Hapo amekuja kufa. Kijana, huna ujanja.
Mtoto kaenda wapi? Mbona maajabu haya?
Koma sava.
Haya sava.
Koma sava.
Haya sava.
Vipi vijana, mbona hamjaenea? Kombola yuko wapi?
Kweli mkuu, hatukuenea, lakini Kombola toka ulipomwagiza mpaka sasa hakuweza kurudi. Hatujui nini kimempata.
Sawa vijana wangu, lakini haijaharibika kitu. Vijana, mfalme ndo huyu nimempata wa ngome yetu hii ya Kudako, na sijawaagiza nyie mwende mkamchukue, kwa sababu mfalme huyu kule alikokuwepo kuna nguvu kali sana. Kwa hiyo ningewaagiza nyie msingeweza kupambana nayo.
Ina maana umeniona toka natoka kule mpaka nafika hapa. Hata vitu vya mkononi kuja kunipokea umeshindwa mke wangu. Ndio tabia gani ya sasa hivi? Au ina maana tayari umeshaanza kunidharau kupita kiasi, si ndio maana yake? Kwa nini umekuwa hivi sasa hivi? Unajua kabisa nilivyotoka hapa asubuhi nimeenda kazini. Na nimerudi, sidhani kuwa umeniona ama hujaniona. Umeshindwa hata kuja kunipokea vifaa nilivyokuwa navyo mkononi. Kwa nini unanidharau hivyo mke wangu? Shida ni nini? Sasa hivi umebadilika sana.
Yaani nilikuwa najua shida ya hapa. Yaani maneno naongea yote unaona kama unapiga kelele.
Unawaza nini sasa? Ina maana mimi kuongea kukwambia kuwa uje unipokee vitu imelikuwa kuwa naongea ongea, si ndio maana yake? Wewe unawaza nini hapo ulipokuwa?
Nilikuwa natoa vyombo. Mtoto nimemwacha pale chini. Naingia ndani natoka. Mtoto simuoni. Yaani toka asubuhi simuoni mtoto. Sijui kama ameenda wapi.
Wewe unaongeaje wewe? Yaani kuingia ndani na kutoka nje ina maana mtoto kaondoka. Yule mtoto anaanza kukimbia sasa hivi. Useme kakimbilia mtaani huko.
Nimemtafuta kote nyuma kote nimezunguka mtoto hayupo.
Imepita masaa mangapi mpaka hivi sasa?
Yaani inapita hata masaa 3.
Kuona masiala sana ujue. Yule mtoto sio kuku yule useme tutachukua hata kwa jirani. Umechukua uamuzi gani mpaka muda huu?
Sijachukua uamuzi wowote tu, nimetembea kote huku nyuma wapi lakini sijapata kumuona mtoto.
Sawa. Nitarudi.
Niambie ndugu yangu.
Safi ndugu yangu.
Mambo yanasemaje?
I say nasema mazuri au mabaya?
Mazuri au mabaya?
Au mabaya.
Yaani
Ndugu yangu mimi nimekuja na matatizo.
na
Yule mwanangu amepotea.
mtoto
Yaani amepotea katika mazingira ya utatanishi. Na hivi ninapokuambia toka kupotea kwake kuna masaa 3 yamepita.
mwanangu, hilo tatizo. Tena tatizo hilo linaweza likawa kubwa kwa sababu unajua sasa hivi kuna skendo tofauti tofauti sana juu ya watoto hawa. Sasa mtoto anapokuwa anapotea tu kwenye mazingira ambayo kama hayo, ndugu yangu, kabla hatujapoteza muda sana, japo najua muda tumepoteza, lakini kabla hatujapoteza sana, mimi nakushauri tuenzetu tukatoe taarifa polisi.
Polisi. Kama kutakuwa na msaada zaidi ni bora tungefanya hivyo. Maana hapa sielewi ndugu yako, nimevurugwa kabisa.
Kwa sababu tukienda kutoa taarifa polisi, polisi watachukua nafasi yao kuweza kufahamu jinsi gani wataweza kumpata, lakini mimi na wewe pia tutaendelea kupambana vile vile kumtafuta.
Mimi naona ndugu yangu bila kupoteza muda twende kituoni tukatoe taarifa.
Wenzetu ndugu yangu.
Na hata hivyo nimempata, lakini baada ya kumchukua huyu mfalme tu tayari kuna watu wanatufuatilia na lengo ni kwenda kuja kumrudisha huyu mfalme. Kwa hiyo hapa ninapoambia, na inawezekana hata huyo Kombola ambaye leo hayupo hapa ni miongoni mwa watu watakaochochea sisi kutafutwa na hawa watu.
Siogope. Hebu nisogeleeni kwanza. Najua kama mnamtafuta mtoto, ila mtoto mnayemtafuta hajapotea,
Yuko wapi?
yupo kwenye mizimu ya Kudako. Zimebaki siku 4 anaapizwa kuwa mkuu wa wachawi.
Inawezekanaje hiyo? Mwanangu mimi na uchawi wapi na wapi?
Kwa hiyo vijana,
Ndio mkuu.
nawaagiza, ngome yetu inavamiwa muda wowote kuanzia sasa. Kwa hiyo ninachoomba kwenu nyie, mutawanyike kuanzia sasa hivi, muende mkawazuia hawa watu mara moja kabla hawajafika kwenye ngome hii. Sawa mkuu.
Sawa
Kwa sababu wakifika kwenye ngome hii, mfalme ambaye ni mlisi wa ngome hii tutamkosa, maana wanakuja na moto mkali sana.
Ndugu yangu, kama tatizo ndo hili, hili sio la kwenda polisi.
Tunafanyaje sasa?
Hili sio la polisi kabisa. Tatizo hili la kwenda kwa mtaalamu.
Hapa nilipo mimi nimeishiwa nguvu kabisa ujue.
Usiishiwe nguvu, kwa sababu changamoto ndo imeanza. Inavyoonekana changamoto hii ni nzito sana. Sasa kuna mtaalamu mmoja namfahamu, ataweza kumaliza tatizo hili.
Basi kabla ya kurudi nyumbani tuelekee kwa mtaalamu huyo.
Twenzetu.
Sawa. Hodi mganga.
Kwa mganga usipige hodi.
Mganga, sisi tuna shida kubwa sana.
Shida gani hiyo?
Ndugu yangu hapa kapotelewa na mtoto.
Sasa mtoto kapoteaje poteaje? Au alikuwa anatembea mtaani mtoto kapotea? Au ilikuweje kuweje?
Hapana mganga. Yaani yeye huyu jamaa hakuwepo, alikuwa shamba. Sasa mke wake wakati yupo nyumbani akiendelea na majukumu, alitoka na mtoto kamweka nje. Afu aliingia yeye ndani kwenda kuchukua vyombo vya kuosha. Baada ya kutoka nje kamkuta mtoto hayupo. Akaanza kumtafuta sana, kamtafuta sana mtaa mzima. Hajampata mpaka sasa hivi.
Mganga tusaidie sana. Shida yangu nimpate mwanangu mganga.
Aha. Tatizo hilo ni dogo kwangu. Nawasaidia. Subirini.
Naona hapo sasa mganga ushaanza kutuacha sisi. Unatafuta hela nyingine huko za tulizokupa sisi hazikutoshi.
Subiri. Ndiyo natenda. Naanza kuwasaidia hawa ndio wenye shida kubwa.
Inabidi utusaidie sisi. Zikiisha wenye shida ndogo ndio uwasaidie wenye shida lao kubwa.
Mganga, tenda haki. Tambua sisi ndio wa kwanza kufika hapa.
Mwanzo nimekwambia shida yako inaisha taratibu. Na wewe subiri sasa hivi. Hao wakishamaliziwa na shida yao, nitakufuata wewe, nitakumalizia shida yako na wewe ndio utakuwa wa mwisho. Nyie
Hapana, hapo haki hakuna, hujatenda haki. Uweze kuwasaidia wale kabla yetu sisi. Sisi ndio wa kwanza hapa tumefika tangu asubuhi mpaka saizi hapa tupo hapa.
Oya blaza.
Blaza, tunaomba utuachie ndugu yangu nafasi ndogo tu tukamtafute huyu mtoto. La sivyo nitafanyaje mimi juu ya mwanangu?
Hivi kaka, wewe ni binadamu namna gani huna hata moyo tu wa kusema kwamba hawa ndugu zangu tatizo walokuwa nalo ni kubwa? Mbona wewe shida yako ya kawaida? Hata wewe dadangu, mbona shida yako ya kawaida?
Shida yangu kubwa sana.
Kufaulu tu.
nafanya maamuzi, nawasaidia kwanza hawa ndio nitawasaidia nyie. Njooni hapa. Chuchumaa chini. Na wewe chuchumaa chini. Sasa hapa ninawapa kinga na ninawapa nguvu. Mtaweza kuyayuka kama hawa wachawi wenyewe. Na pia ninawapa vitu vyenye vimbola. Mkimuona mpigeni na iko kimbola. Hakikisheni kisiwatoke mkononi. Shika hiki hapa. Na shika hichi hapa. Hakikisheni hivyo vitu visiwatoke mkononi. Nimeongea kwa mara ya pili. Sogeza kichwa hapa.
Sasa hapa mmepata nguvu na mmepata uwezo mkubwa kuzidi hao wachawi wenyewe. Kama nilivyowaambia, kwenda huko msituni msiende na suruali, mwende na vikaptula vifupi. Sijui mmenielewa?
Ndio mganga.
Tumekuelewa mganga.
Mnaweza mkaondoka.
Ndugu yangu, tumetembea umbali mrefu sana mpaka tunafika hapa. Ili zoezi kwetu tutafanikiwa?
Mimi nina imani kwamba tutafanikiwa. Kikubwa tu tuwe na imani na vile vitu ambavyo tumeshaelekezwa.
Basi ni vyema. Yaani kama ni hivyo inabidi tuwe wavumilivu sana kwa sababu hii safari ninavyoiona itakuwa ngumu.
Wa kijana, unadhani ulivyowamaliza vijana wangu mimi utaniweza?
Nisikuweze wewe nani?
Kote huku nilikuachiachia, lakini ilimradi umefika kwenye ngome yangu, lazima nikuue.
Kama mlidhani kuwa mwanangu atakuwa ndio kiongozi wenu wa huo uchawi, mmeshindwa. Na hapa mlipoingia, mmeingia kwenye gari la jeshi wakati nyinyi ni wanamgambo. Ni kipigo tu. Ni vita.
Ah, uwezi ukanitisha, uwezi ukanitisha. Sijawahi kutishwa na vinyago kama wewe. Nimeiona hiyo. Hapo umekuja kufa. Kijana, huna ujanja.